Na Thabit Zakaria na hapa ni katika uwanja wa Sokoine Green City Mbeya, uwanja ambao kesho Azam FC watashuka dimbani dhidi ya Mbeya City. Raundi ya nne kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Tumeshuhudia mazoezi, atuambie tu yeye mwenyewe maandalizi mpaka sasa, lakini pia tutegemee nini hapo kesho, kocha mpya, mechi ya kwanza uwanja wa ugenini.
Ya, labda nianze na hili la kutegemea. Mwalimu ameongea na wachezaji wake, anataka wampe performance walioitoa kwenye mechi iliyopita ya ligi ambayo yeye ndio ilikuwa mechi ya kwanza kuishuhudia. Anataka kujitoa kwa kiwango kile, nidhamu ya mnapokuwa na mpira na mnapokuwa hamna mpira iwe ya kiwango kile au zaidi ya pale, kwa sababu anasema yeye wachezaji bado hawajui. Kwa hiyo kwa kadri watakavyokuwa wanajitoa ndo ataanza au ndo atakao wategemea kwenye timu yake. Kwa hata wachezaji hiyo somo limewaingia, wanahitaji kumuimpress mwalimu kwenye mchezo wa kesho. Sasa hiyo ikifanyika ndo tupimane ubora sasa. Wenzetu watakuwa bora kiasi gani, alafu tuangalie matokeo yatakuwaje. Lakini kimsingi ni kwamba maandalizi sasa, swala lako la kwanza ambalo lilikuwa limeanza, maandalizi yamezingatia hilo. Tulikuwa na safari nzuri, tumefika hapa mapema leo na haya ni mazoezi ya mwisho katika uwanja wa mechi. Mazoezi ambayo yanatumika kwa ajili ya wachezaji kuuzoea uwanja, kuangalia hali ya uwanja ilivyo, lakini stretching na recovery baada ya safari ili wachezaji wawe sawa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Zaka, mechi ya mwisho mliocheza katika dimba la Sokoine mlipoteza kwa magoli 2-1. Pengine mechi ile inafanya siku ya kesho mwingie kwa unyonge?
No, haina uhusiano. Ni mechi ambayo inakuja na mbinu tofauti kabisa. Walimu waliokuwepo wakati ule wote hawapo timu zote mbili. Wachezaji wengi sana waliokuwepo wakati ule hawapo timu zote mbili. Malengo ya wakati ule na sasa ni tofauti. Ile ilikuwa kipindi ambacho ligi inakwenda mwishoni, sasa ligi iko mwanzoni kabisa. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo inataka kila mtu kumuonesha mwenzake kabadilika kwa kiasi gani. Kama ambavyo nimesema hapa, sisi tuna kocha mpya na ndio mechi yake ya kwanza hii. Wachezaji wataka kumuonesha mwalimu kwamba nitegemee mimi kwenye timu yako, niweke mimi kwenye mipango yako ya baadaye. Kwa hiyo itakuwa mechi ambayo haina hisia za mechi iliyopita. Ni mechi ambayo kila anayeingia kucheza anataka kitu kipya kwenye mchezo huu. Sisi tumecheza mechi mbili zilizopita hatukushinda zote. Mbeya City halikadhalika, mechi zao mbili zilizopita hawakushinda zote. Kwa hiyo sisi sote tunataka tushinde mchezo huu kesho kwa sababu ya malengo yetu ya sasa, na mchezo ni tofauti kabisa.
Pengine ni malengo gani ambayo mmempatia kocha mpya wa sasa hivi wa Azam?
Ni yale yale ambayo alipewa mwalimu aliyopita, mwalimu mwingine aliyopita kabla ya huyo, na mwingine tena, na walimu wengine nyuma. Tunataka ubingwa wa mashindano yote ya ndani tunayoshiriki. Tunataka kufika kimataifa hatua ya makundi at least. Hayo ndo malengo ambayo mwalimu anayo na wachezaji wanayajua, viongozi wanataka.
Tutegemee wachezaji wote ambao mmesafiri nao kutoka Dar es Salaam kuwepo sehemu ya mchezo siku ya kesho?
Mazoezi yatakapoisha hapa nitapata ripoti ya mwalimu, lakini kwa macho ya kawaida wote wazima, tuombe Mungu. Mwalimu atakaompendeza kuwapanga atawapanga.
Shukrani sana.